Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 25, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Leo ni kumbukumbu ya Mtakatifu Pio wa Pietrelcina, Padri, maarufu kama Padre Pio. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ezra sura ya 6 aya ya 7 hadi ya 8, aya ya 12 na aya ya 14 hadi aya ya 20. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 8 aya ya 19 hadi aya ya 21. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Walimwendea Yesu, mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari kwa pamoja ujumbe wa neno la Mungu tunaoupata katika Injili ya leo, ambapo Injili inatuelekeza moja kwa moja kuangazia juu ya uhusiano wetu na Kristo kama wanafamilia na watoto wa Mungu, tukitambua kuwa Kristo ni mwana mzaliwa wa kwanza na mwana wa Mungu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 15 na Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 32. Katika Injili ya leo tumesikia juu ya mama yake Yesu na ndugu zake ambao walifika mahali alipokuwa akiendelea na kazi ya kuhubiri na wanataka kumwona. Yesu alipoelezwa juu ya uwepo wao, alijibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Wapendwa katika Kristo, jibu hili ni la kustaajabisha sana, na kwa haraka haraka si wale tu waliokuwa wamemzunguka wangeshtuka, bali hata sisi tunaweza kupatwa na mshtuko na pengine kudhani Yesu aliwakataa mama yake na ndugu zake waliofika pale, lakini sivyo. Kwa kurejelea fasiri ya maandiko matakatifu, kwanza tunafundishwa kuelewa kuwa hao ndugu wa Yesu si wana wa Mariamu, bali jamaa zake wa karibu kama vile binamu, kwani kadiri ya desturi za Kiyahudi na Kiaramu, hata jamaa wasio wa baba mmoja au mama mmoja huitwa ndugu, mradi tu ni jamaa wa karibu. Pili, maneno hayo hayalengi sana kubainisha udugu wa damu, bali zaidi sana udugu wa kiroho, na hivi kuweka wazi kuwa kwa Kristo undugu wa kiroho ni wa hali ya juu na ya pekee kuzidi udugu wa damu, yaani wa kuzaliwa na baba na mama mmoja. Hili linatiliwa mkazo na tendo la Kristo kuwanyooshea mikono wanafunzi wake na kuwatambulisha kuwa ndiyo ndugu na jamaa zake, kama inavyoeleza Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 49. Na hivi anatambulisha kuwa mama yake na ndugu zake ni wale wanafunzi wake pamoja na wote wanaotimiza mapenzi ya Mungu, ambao katika Injili ya leo Yesu anawatambulisha kama wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifanyia kazi, kwani hao moja kwa moja huwa ndugu na rafiki za Kristo katika roho. Leo kanisa limetuwekea kumbukumbu ya Mtakatifu Padre Pio kama mfano halisia wa ndugu ya Kristo aliyependezwa sana kuwahudumia watu wa Mungu kwa sakramenti ya kitubio, Akiwasisitiza watu kuungama vizuri. Na kilele cha maisha yake ya kitume kilikuwa ni kuadhimisha misa takatifu kama inavyoelezwa katika historia ya maisha yake. Sakramenti ya kitubio lengo lake msingi ni kuwaondolea watu dhambi, na ndiyo kazi adhimu Kristo aliifanya hata katika utume wake, akiwaponya watu na kuwasamehe dhambi ili warudi kuwa wana hai wa Mungu. Yawezekana Padre Pio aliona haja zaidi ya kuwaleta watu karibu na Mungu kwa sakramenti hii ili waonje upendo wa Baba anayesamehe na kupenda tena. Tunaweza pia kusema Padre Pio alitiwa moyo na agizo la Kristo kwa mitume akisema, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Injili ya Yohane sura ya 20 aya 22 hadi aya 23. Na hivi akaona haja kwa nafasi yake kama padre awahudumie watu ili waondokane na vizuizi vya dhambi na wabaki huru katika Kristo. Hii ituhamasishe mimi na wewe kuwa watu wa msamaha na wapatanishi, kwani Yesu alisema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na kwa kufanya hivi tunajenga familia ya wana wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo iliyojaa amani na furaha. Historia ya maisha ya Mtakatifu Padre Pio inatuleta kutafakari juu ya kutimiza mapenzi ya Mungu, ambayo kwa mtakatifu huyu yeye anatambulika kwa kuamini kuwa kuteseka pamoja na Kristo ni zawadi kwake. Kutilia mkazo hili, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa kuhusiana na maisha ya Mtakatifu Padre Pio anasema, maisha na utume wa Padre Pio huthibitisha kwamba shida na huzuni zikikubaliwa kwa upendo zinageuzwa kuwa njia pekee ya utakatifu. Ujumbe huu unatuelekeza kupokea misalaba yetu kwa uaminifu na kumfuata Kristo. Huko ndiko kutimiza mapenzi yake ambayo yanatufanya zaidi kuungana naye na kuwa ndugu na rafiki zake. Ndugu wasikilizaji, neno la Mungu siku ya leo litukumbushe mimi na wewe kuwa waaminifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu ili tuweze kuwa ndugu zake Kristo. Katika magumu ya kuvumilia misalaba yetu au pale tunapotimiza mapenzi ya Mungu, tusiache kutafakari maisha ya Mtakatifu Padre Pio, tukiomba na kutumainia msaada wa maombezi yake utakaotusaidia nasi kuona kuteseka pamoja na Kristo ni zawadi, zawadi itakayotuelekeza zaidi katika maisha ya utakatifu na kuufikia uzima wa milele. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungaema wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!